Oh my, oh my.
Okay. Mambo vipi mtazamaji wa BillsAfrica TV, Exclusive InstaFresh ndio hicho kipindi ambacho kinakujia. E bwana, huko Instagram tumenasa issue nyingine mpya. E bwana, ni mpya kabisa hii, bado mbichi kabisa, baada ya interview ambayo ameifanya Mwijaku na kituo fulani hivi cha TV ambao ni online TV. E bwana, Mwijaku kaongea mambo mengi sana, ikiwemo moja ni kusema kwamba ikifika Februari 14, siku ya wapendanao hiyo, atataja ugomvi ambao unasababisha kutokuelewana kati ya Diva the Boss na Diamond Platnumz. Bwana Mwijaku kaongea mambo mengi sana, nafikiri utaipata clip hapo kidogo tumekuwekea ambayo utaisikiliza, yani utamsikia Mwijaku ambavyo amechana sana humu ndani, kachana sana kwamba watuambie ukweli, wasituvizugezuge, watuambie nini kinachowagombanisha. Wakishindwa kusema mpaka Februari 14 yeye atakiongea.
Nasemaje? Diva na Diamond wasitucheze shere, wasitufanye sisi watoto, waongee kitu kilichokuwa behind, wasitucheze shere. Huyu anasema hiki, anasema, watuambie kitu gani kinachowagombanisha. Wasiposema tarehe 14 Februari nitakisema.
Mapenzi.
Nakwambia tarehe 14 si ipo shekhe, tarehe 14 Februari ndio maana nimechagua tarehe 14 Februari ni tag, tuonyeshane upendo, nitakisema.
Alafu ndo siku ya wapendanao.
Diva anamjua Diamond kinaga ubaga. Diva anajua financial statement za Diamond kinaga ubaga.
How?
Si alikuwa anamuomba interview? Shekhe, jiongeze. Diva anamjua, na kurudia tena. Diva, mimi sipendi kuingia ugomvi wao, ila Diva anamjua Diamond kinaga ubaga. Diamond anamjua Diva kinaga ubaga. Hawa wote wanajuana, wasitucheze shere. Hawa wote wanajuana, wasitucheze. Watuambie kitu kilichokuwa behind them, kitu gani kipo nyuma yao. Watuambie, waweke wazi, na wasipoongea Februari nitaongea 14.
Huyo ni Mwijaku. Lakini haikuishia hapo bwana, hiyo kitu kaja kuipata Diva the Boss mwenyewe. Kama unavyomjua dada akichafukwaga huyo anaongea vitu vingi sana. Bwana Diva kaongea vitu vingi sana. Kampiga, yani ni kama anamtisha tisha hivi Mwijaku kwamba bwana mkome na nini, asitafute kiki kwa sababu anamjua Mwijaku ni mtu wa makiki kiki, kwa hiyo asitafute kiki kupitia jina lake, wanaheshimiana na anamheshimu. Kwa hiyo yeye hajui chochote kinachohusiana na yeye na Diamond. Kwa hiyo amefika mbali zaidi na kusema kwamba tatizo kubwa ambalo linasababisha yeye na Diamond kuwagombanisha ni kwa sababu yeye aliamua kumchagua Alikiba. Kwa hiyo Diamond alimind na nini, walikuwa ni friend, lakini baada ya hapo, baada ya yeye kuonekana yuko karibu sana na kumsupport Alikiba, Diamond ndicho sababu ambazo zilimfanya akamind na kukaa mbali na Diva. Lakini pia kaenda mbali zaidi na kuongea vitu vingi sana, yani kaongea vitu vingi sana Diva. Nafikiri tutakuwekea clip kadhaa hapo za Diva the Boss, utamsikia mwenyewe.
Wewe Mwijaku, tuheshimiane, unajua na kuheshimu, and you know that. Mimi nawe hatutaniani, hatuna utani. Do you understand me? Mimi sitaki makiki ya YouTube, sijui my interview na Rick Media, sijui wapi wapi. Mimi I don't do that shit. I follow Suma PhD, nimeona interview yako. Listen up, man. Stop putting my name in your mouth. You know what I'm saying? Stop putting my name in your mouth. 'Cause mimi naelewa mambo yako mengi mabaya. 'Cause I respect you. I don't go public saying bad things about you. I'm loyal to my friends. You used to be my best friend. Sasa tusiharibu urafiki wetu over some Instagram kiki or YouTube bullshit kiki. I don't do that shit. Huyo domo na mimi chanzo cha ugomvi ni Alikiba. I pick Alikiba instead of him kwenye swala la kusupport muziki because he wanted me to pick a side. He was my best friend. He used to be my bestie. Sina kingine chochote. Mimi sio demo ambaye nimepigwa kisi wala sikulalwa na huyo domo. Mimi sio type yangu, sio level yangu yule. Ajua hata Kiingereza. Ni naongea naye nini mimi na yeye tunakaa chini. Kama unamwona maana kwako, hiyo tarehe 14 yako usiniingize kwenye bullshit za.
Bwana, hii ni exclusive InstaFresh, exclusive InstaFresh inakujia hapa hapa BillsAfrica TV. Usisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya BillsAfrica TV ili uendelee kupata updates zote kupitia hapa hapa BillsAfrica TV. Ciao.
Oh my,